Bwana asifiwe wote ambao mnanitazama katika hii video channel hii ya Dr. Wilson Tayo Swahili Channel. Mnakaribishwa katika jina la Yesu. Leo ni siku ya kwanza ya mwezi wa 9 na ningependa kuwasalimu kwa jina la Yesu nikiomba mpokee baraka, pokeeni baraka za mwezi huu. Kila ambacho kimekusudiwa kuja kwako kizuri mwezi huu, naomba kisizuiliwe, na kila ambacho kimepangiwa na maadui zako kibaya, naomba kisipate nafasi. Na kutabiria mema, naomba uwezo wako na Mungu akuwezeshe kwamba mwezi huu kuendee vizuri. Majina yangu ni Daktari Wilson Tayo, na sasa nawakaribisha katika channel hii na katika video hii ili niweze kuzungumza nanyi faida za kufanya kuoga kule kwa kiroho, yani kujisafisha kiroho. Kama vile mnaoga na sabuni mnasafisha mwili, basi kila mwezi ni vizuri kuanza na kusafisha wiki ya kwanza hii na chumvi. Tumia chumvi. Ni vyombo vingi sana vinaweza kutumika katika huduma hii ya kujisafisha mambo ya kiroho, kuondoa uchafu wa kiroho, kuondoa mambo mengi ya kiroho. Basi ni vitu vingi vinaweza kusaidia, lakini leo naongelea habari za chumvi hii ya baharini. Chumvi ya baharini ni mojawapo ya machumvi ambayo ni muhimu sana, inaweza kusaidia. Chumvi ziko za kila aina, lakini hii ndiyo na prefer ni kusaidia nayo. Inaweza kuwa rahisi kuipata na pia ukatumia katika kuoga kila asubuhi. Sasa unaweza kuanza kuitumia, ina uwezo mwingi sana wa kuponya, kuondoa nguvu za giza zinazoambatana mwili, kuponya magonjwa, kuhifadhi afya nzuri. Chumvi inakusaidia, hata imetajwa katika Biblia mara 40. Hata Mwokozi mwenyewe mfalme wetu ameitaja mara kadhaa. Kuna mahali anasema ninyi ni chumvi ya dunia na nuru ya ulimwengu. Unasikia vitu kama hivyo. Sasa ni maandiko, na kwa sababu chumvi ni muhimu sana, ndio nakueleza umuhimu wa kutumia chumvi katika siku kuanzia leo mpaka siku ya 7. Unaweza weka chumvi katika maji yako, alafu unaoga, unaomba kile unataka, tamka maneno ambayo unataka, alafu unaoga chumvi ile, utaona msaada mkubwa katika maisha yako. Itaondoa, inaweza kusaidia kufungua milango yako. Vitu vingi ambavyo vinafungika vinaweza tokana uchafu ambao unaambatana wewe, nguvu za adui ama mauchawi ambazo zimewekwa juu ya vichwa vyenu, ndoto chafu na vitu mbaya mbaya ambavyo vinatumika vinazuia milango yenu ya kawaida ya asili kufunguka. Oga na chumvi, changanya na asali ambao ni yenyewe, alafu ukaoge. Kila wakati ukioga usijaribu kujipanguza na towel. Oga na chumvi alafu weka na hiyo asali, alafu muamini Mungu, ugojee mpaka mwili ukauke mwenyewe, alafu ndio uweze kuendelea. Kwa hivyo nataka kusema hii ni wiki ambayo unaweza kuanza hiyo, na baraka za mwezi wa 9 hazitakuacha. Oga na chumvi leo, oga na chumvi kesho, mpaka siku ya 7. Utaona uaminifu wa Mungu juu ya maisha yako. Nimekushauri video hii kwa sababu ni mwanzo wa mwezi na ningetaka upate baraka za mwezi huu. Inasaidianga siku ya 7 ya kwanza, inasaidia kubeba siku zilizobaki katika mwezi huu. Asante kwa kunitazama. Karibu katika semina yangu Nairobi. Wale ambao mnakuja Nairobi, karibu katika semina kuanzia tarehe 7 mwezi huu. Nitakuwa Nairobi mpaka tarehe 10. Nakaribishwa katika hiyo semina, ni bure, kufundisha na kujibu maswali katika masuala ya kiroho, kutumia mambo ya asili na vile unaweza faidika na vitu ambavyo viko karibu na wewe. Mungu akubariki. Wale ambao mnataka kuniona moja kwa moja, nimesema mchukue namba ya simu pige ili uweze kupata nafasi, kwa sababu nitakapoinuka na wewe umeketi hapa, ulikuwa wewe ndio unafuata, na masaa inafika, mimi nainuka nikienda, usinilaumu. Nataka tu uelewe kwamba mimi ni mtu niko busy na nafanya mambo mengi. Kwa hivyo naenda na mambo yangu na masaa. Kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 6 mimi ndio nitakuwa naona watu. Na kutoka saa 6 matayarisho ya ibada itaingia, mimi nitafanya ibada ya general ya kwa pamoja mpaka saa 11. Kwa hivyo usinilaumu, mpaka saa 12 nitakuwa hapo. Usione kama mimi nimekosea kwa kosa kukuongelesha moja mwingine. Mimi na mambo mengi nafanya. Na kuna maeneo mengi, ni mtu natumika kimataifa. Niko Nigeria, niko Ghana, niko US, niko wapi, kila maeneo. Sasa ni vizuri kuelewa kwamba nikikupa nafasi kuniona, unione saa hiyo. Mungu akubariki na Mungu akujazie neema, Na tukutane hapo. Karibisha rafiki, walete wale ambao hawawezi kibeba mambo yao, basi itakuja kuwezekana katika mkutano huo. Asante. Salimia mwenzako, mwambie kwamba tukutane Mang Hotel kuanzia tarehe 7. Mungu awabariki.